Na mtazamaji, hapa tuko moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa, sehemu ambao kesho kutakuwa kunachezeka mchezo kati ya Simba na Yanga. Kumbuka kwamba ni mchezo wa ufunguzi wa ligi kuu ya NBC Premier League msimu wa 2024 2025 katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Nikwambie kwamba timu nzima ya CMB Bright tumetia kambi hapa kuweza kujua matayarisho na utayari wa uwanja upoje. Kesho majira ya saa 1 kamili usiku kutakuwa kuna kipute kizito kinachimbika kutoka maeneo haya, na timu nzima tuko hapa, tunaenda kumtafuta meneja wa uwanja kuweza kukuambia au kutuambia sisi utayari wa uwanja huu upo katika level zipi na upo katika hali gani. Tunaenda kumpigia simu kuweza kusikia yeye ana nini cha kusema kuhusu utayari wa uwanja huu kuelekea siku ya mchezo wa kesho tarehe 8 mwezi wa 8 2024. Mbele ya kamera naitwa Dickson Bisare na nyuma ya kamera yupo mtaalamu zaidi anahakikisha mambo yanakuwa vizuri zaidi na kufikia wewe ambao unatufuatilia kutoka mikoa 26 kote nchini Tanzania. Kwambia kwamba usicheze mbali na TV yako. Naam, hello.
Hello? Ndio.
Pole na hongera kwa majukumu ya ujenzi wa taifa mkuu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunasonga mbele.
Naam. Naam, tumekupigia simu ni waandishi kutoka CMB Bright TV.
Ndio. Ndio.
Kubwa ni kutaka kujua utayari kwa ajili ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mchezo wa kesho wa Ngao ya Hisani au Ngao ya Jamii kati ya Simba na Yanga ambao utakuwa unachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kesho. Utayari upoje?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea kufanya maandalizi na niseme tu kwamba ni kama kwa kiasi kikubwa yamekamilika baada ya michezo mikubwa ya Simba Day tarehe 3 na siku ya wananchi tarehe 4, tuliingia kazini tena kuhakikisha kwamba tunaendelea kuweka mazingira yawe wezeshi kwa ajili ya michezo inayofuata. Ngao ya Jamii ni sehemu, kwa hiyo tumejipanga vema na kimsingi kwenye michezo hiyo mikubwa iliyopita tumeangalia, tumefanya tathmini. Jana tulikuwa na vikao viwili vikubwa na lengo kubwa ilikuwa pia ni kufanya tathmini na kuweka mipango ya jumla ambayo itatusaidia kuweza kuhakikisha kwamba mchezo huo unafanyika vizuri. Kwa hiyo kwa ujumla tu niseme kwamba tuko tayari na tunawakaribisha Watanzania. Kikubwa tu wakate tiketi waweze kuja uwanjani wakiwa na uhalali wa kuingia kuangalia mpira huo, na kama hawatapata tiketi baadhi, basi wasije kujaza maeneo hayo, kwa sababu itakuwa sasa ni changamoto, hawataingia na itakuwa sio vizuri.
Na labda kuna sehemu yoyote ambayo imeweza kufanyiwa marekebisho ukilinganisha na hizo siku mbili zilizopita kati ya Simba Day na Yanga Day ambazo sasa hivi imezifanyia ukarabati na marekebisho kuelekea mchezo wa kesho?
Kwanza niseme kama unavyoona muda sio mkubwa sana toka haya matukio mawili yapite, lakini kama nilivyokuambia tupo kazini. Penye dosari pote ambapo tunaona panaweza pakakwaza, tumeendelea kupafanyia kazi na kwa kiasi kikubwa tumesharudisha katika hali yake ya kawaida. Uzuri tu ni kwamba hakukuwa na jambo lolote ambalo limejitokeza pengine kubwa, aidha labda uharibifu au vyovyote vile. Maeneo ambayo yako kwenye ukarabati na pengine hayakuweza kuwa sehemu ya kutumika sana bado yako vile vile, na tunatarajia pengine baada ya sasa ya tarehe 11 ndo marekebisho makubwa kwenye hayo maeneo, kwa maana ya kuendelea na ukarabati mkubwa ambao unatakiwa. Lakini kwa sasa yaliyofanyika ni yale ya kurudisha hali halisi ya kuweza kutumika tena kwenye mchezo huu mkubwa unaofuata. Na uzuri ni kwamba hakukuwa na changamoto kubwa iliyojitokeza pengine ya uharibifu wa miundombinu kwa ujumla wake.
Na kuhusu swala la shabiki namba moja Tanzania nzima, ninazungumzia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, amekuwa ni shabiki namba moja kuweza kusherehesha au kufuatilia michezo ambayo inachezwa katika nchi tukufu ya Tanzania.
Ndio.
Wewe ukiwa kama meneja wa uwanja, ili swala wewe unalizungumziaje?
Kwanza mimi tu nje ya kuwa meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa, kama Mtanzania na kama mwanadamu, linanigusa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kiongozi namba moja wa nchi anapoweza kutoacha sekta yoyote, kila sekta anaigusa kwa ukubwa wake, kwa upana wake na kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu anamjalia.
Bila kujali, maana yake ni kwamba ni jambo kubwa sana ambalo ni la kujivunia, na sisi ambao tunasaidia huku kwenye haya maeneo yetu, ndio maana tunajitahidi kwa kila hali kuhakikisha kwamba tunaendelea kupambana ili mambo haya yasonge mbele vizuri. Mheshimiwa Rais anafanya kazi usiku na mchana, wala sio siri, na kwa kweli ameweka nguvu kubwa pia kwenye michezo, akiamini pengine vijana pia wapate fursa, wanawake na kina baba, kwa sababu ukiangalia si tu mpira. Unapokuwa kwenye tukio kubwa kama hili, watu wanafanya biashara, bodaboda, mabasi, kuna watu wanauza maji, wanauza juisi, wanauza soda, wanauza kila aina, mwenye karanga, mwenye nini. Kwa hivyo vitu vyote vina multiply effect kwenye uchumi, lakini kwa watu, uchumi wa watu mmoja mmoja. Mama huyu ameweka hayo mazingira kwa umoja kuhakikisha kwamba watoto wake tunapata hizo fursa za kunufaika. Sasa mimi neno langu ni kubwa tu kwamba hatuna namna nyingine ya kumshukuru, ni kumwombea tu aendelee kupambana kama mama aliyekabidhiwa dhamana na jukumu kubwa, na mwisho wa siku hata sisi ambao ni Watanzania wengine kwenye maeneo yetu, nyinyi vyombo vya habari, kama wewe mwandishi na waandishi wenzako na taasisi hii na wengine, tumpe sapoti kubwa, na pale ambapo tunaona pengine ipo njia zaidi ya kumwongezea ili aweze kufanya vizuri zaidi, nadhani ni vema tufanye hivyo kuliko pengine kuwa na mawazo tofauti kwa mtu ambaye anafanya vema katika taifa lake.
Kutoka mikoa 26 ya Tanzania, mashabiki wa Tanzania, Simba na Yanga wapo na uchu, wana uchu wa kuweza kusafiri. Kuna ambao wataweza kusafiri kutoka mikoa mbalimbali Tanzania, kuna ambao wapo Dar es Salaam hapa, kuna ambao wapo mikoa jirani ya Tanzania ya Dar es Salaam hapa, mkoa wa Dar es Salaam. Unawaambia nini kuelekea mchezo wa kesho? Wategemee kupata amani, wategemee kupata vitu ambavyo watakuwa wanakuja kuviona kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kesho.
Kwanza niseme serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo kazini, wadau wote wako kazini, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, Bodi ya Ligi Tanzania, lakini pia kwa vyombo vya habari na wengine mnaendelea kuhabarisha. Mimi niwaambie tu kwamba wanastahili huu mchezo na maamuzi yao ya kuja kuangalia ni sahihi sana, kwa sababu wakati mwingine huu ni utalii pia. Lakini nasisitiza tu kwamba ni lazima wajue kwamba watakapofika uwanja wa Benjamin Mkapa kuna utaratibu ambao upo, na si utaratibu tu wa uwanja wa Benjamin Mkapa, ni utaratibu wa mchezo wenyewe ambao umewekwa kwamba una kiingilio, lakini pia una utaratibu wa kuingia uwanjani. Kwa hiyo hayo yote wayatimize na kuyatekeleza ili watakapofika basi waingie kwa amani, wafurahi, waenjoy. Unajua sisi michezo iko kwenye Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ni wizara ambayo ni ya furaha, inatengeneza furaha. Kwa hiyo waje wafurahi kuliko kuanza kuhaso, wanapambana huko nje waingiaje, kwa sababu pengine hata tiketi hawana, au wanaanza kuingizwa mjini na wajanja wajanja, wanawapa tiketi feki, kadi feki, kitu ambacho watachukia wakidhani pengine ni eneo la uwanja au uwanja wa Benjamin Mkapa. Kumbe tayari mazingira ambayo yalipaswa wayatekeleze kabla ya kuja watakuwa hawajatekeleza. Na sisi huwa tunaumia tunapoona hali kama hizo, lakini tunakuwa hatuna namna, kwa sababu mwisho wa siku lazima tusimamie taratibu, na mwisho wa siku lazima tuhakikishe kwamba mambo yanakwenda vizuri.
Nafasi ya upendeleo na ya mwisho kabisa, mheshimiwa, ukiwa kama meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa, wito wako ni upi sasa kwa mashabiki kuelekea siku ya kesho?
Wito wangu kwa mashabiki, kama ilivyo ada, cha kwanza watimize wajibu wao wa kuwa na usahihi wa kuingia uwanjani, lakini cha pili watunze amani. Tunapokuwa uwanja wa Benjamin Mkapa tutakuwa wengi, karibu 60,000, ni watu wengi sana. Lazima tujitahidi kila mmoja awe mlinzi wa rasilimali za uwanja wa Benjamin Mkapa ambazo ni za kwao. Lakini tatu, tutakuwa tumefanya jambo jema sana tukitoka kwa amani tukafurahi, na tutakuwa tumemsaidia sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa dhamira yake kubwa ya kidiplomasia kuhakikisha kwamba ustawi wa nchi, umoja, upendo, mshikamano na amani vinatawala katika sekta zote ikiwemo haya matukio ya kimichezo.
Nikushukuru sana kwa niaba ya timu nzima ya CMB Bright TV.
Nakushukuru sana na niwakaribisha uwanja wa Benjamin Mkapa. Karibu uwanja wa Benjamin Mkapa, tunza ukutunze.
Nashukuru sana, asante na majukumu mema ya ujenzi wa taifa.
Asante sana ndugu yangu.
Asante.